Kwa kwanza kabisa kwenye front page Kibongobongo, tuko na msanii Jay Melody, au sio bwana?
Niambie. Okay, homeboy.
Na boy, jamani. Mungu nipe nguvu ninyamaze.
Homeboy wangu jamani, niache na homeboy wangu.
Tuko na Jay Melody. Sawa, sawa, sawa. Najua ni crush wako.
Ni homeboy wewe.
Najua ni crush wako.
Yule nina Morogoro yani pamoja yani. Mimi nikifa leo kesho ananizika Jay Melody.
Sawa.
Shauri zako. Mimi sitaki.
Jamani mmesikia Tanzania eh?
Ndio.
Haya. Tuko na Jay Melody leo na wakati tuko Mwanza kwenye usajili wa wasanii ambao watashambulia jukwaa la Wasafi Festival, tulipata nafasi bwana ya kupiga story na ndugu yetu Jay Melody.
Jay Melody.
Sasa watu wasichokifahamu ni kwamba hii ndiyo mara ya kwanza kabisa Jay Melody anapanda anakuwa blessed kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival.
We ana bless. That's nice. That's nice.
Hajawahi, hii ndo mara ya kwanza kwa mwaka huu 2023.
Hajawahi kwa mara ya kwanza 2023.
So tuko na Jay Melody huyu hapa, anatuelezea yeye anajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao watashiriki kwenye tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2023.
Okay.
Najisikia vizuri kwa sababu ukizingatia ni tamasha kubwa, linatupa nafasi ya kukutana na mashabiki wetu. Unajua matamasha ni machache sana kimsingi hapa Tanzania. Kwa hiyo tunapopata matamasha kama haya makubwa yanatupa nguvu ya kukutana na mashabiki zetu ambao kimsingi wanatupenda sana. Kwa hiyo tuna feel proud na mimi najisikia vizuri kupata hii nafasi kwa sababu pia wasanii ni wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo je, mimi ni nani? Kwa hiyo nashukuru Mungu pia, lakini pia nashukuru kupata hii nafasi kwa Wasafi pia kunichagua kama msanii ambaye nitatumbuiza kwenye Wasafi Festival. Yeah, najisikia vizuri sana.
Okay, nadhani hii ni mara yako ya kwanza kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival.
Yeah, hii ni mara ya kwanza.
Okay. Jay Melody amejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa bwana nikipiga hii mwakani tukiwa tena na Wasafi Festival nyingine, Wasafi wahakikishe kwamba wanampa tena show Jay Melody?
Kiukweli nimepania sana. Nafikiri naweza nikapitiliza, lakini nimepania, nimejiandaa kisaikolojia, lakini pia najua nina madude mengi ya kuimba na watu, lakini pia na arrangement nzuri. Kwa hiyo nahitaji tu ratiba nzuri sana ya hao watu walioandaa show Wasafi, umeona? Lakini nimejiandaa vizuri kuanzia ki performance, magoma makali. Lakini unajua hizi show zinaendelea, kwa hiyo ninavyoendelea kuendelea kufanya hizi show pia kuna magoma mengine natoa katikati, kama unasikia goma langu jipya nimetoa mbali nawe, kwa hiyo still itakuwa ndo mara ya kwanza na perform kwenye hii stage ya Wasafi Festival. Kama ikiwezekana na leo pale Helvet inaweza ikaperformika pia. Yeah.
All the best Jay Melody katika mashambulizi yako ya festival, Wasafi Festival kwa mwaka huu 2023.
Na okay.
Ukiachana hilo pia bwana, unajua kipindi cha nyuma kidogo Jay Melody alishawahi kutoa ngoma ya mapiano.
We, kweli?
Umeelewa eh? Mashabiki wakamjia juu kwamba hao sio muziki wako na nini na vitu vingine kama hivyo.
Kweli, alafu hata hivyo kweli. Mimi sijai kusikia kwanza bado au sijauzingatia kidogo.
Na vitu ashawahi kutoa na vitu vingine kama hivyo, mashabiki wakamjia juu nini kwamba sio muziki wako, haupendezi huko.
Okay. Okay.
Yeah. Lakini mwisho wa siku tunaona sasa hivi wasanii wengi sana wanatoa muziki wa amapiano kwa sababu ndio muziki ambao unapendwa sana, unafanya vizuri kwenye maklab nini na kila kona.
Wanatoa amapiano, yeah. Unafanya vizuri pia.
Sasa kwa upande wa Jay Melody ndugu yetu, sasa hivi ameachia ngoma inaitwa Mbali Nawe, ngoma fulani ya kulia hivi
Wa Jay Melody. Naipenda. Sometimes I feel like kama ananiimbiaga mimi.
Jamani mimi nawaambia hapa kuna kitu kati ya huyu binti na Jay Melody. Mimi nawaambia.
Oh bye.
Umeelewa? Sasa tukamuuliza ndugu yetu yeye anajisikiaje kuendelea kutoa manyimbo ya kulialia wakati wenzake huku wanachia mabenga, mapiano, na ukizingatia tupo katika msimu wa festival mzee wangu.
Wa festival. Lakini kuna again tunarudi pale. Anatuimbia wakina sisi ambao hata kama tukifika pale on stage we'll be like, oh, Jay Melody. Oh.
Jay Melody, hebu tupe majibu, achana na huyu.
Magoma ninayo mengi. Sema ujue, si unajua hizi ngoma zinavyokuwa zinaenda kwa plani, umeelewa? Kuna muda wanatamani, unaona kabisa yani mashabiki zangu wanatamani kitu hichi. Au sio mashabiki zangu tu, hata mashabiki wa Tanzania. Sometimes watu wanasikiza sana muziki tofauti. Wanasikia sana magoma ya mabenga, wanasikia maklabu, mabaa, mawapi. Wanahitaji muziki wa kutulia sometimes. Nani anawapa huo muziki kama sio Jay? Kwa hiyo mimi nafikiri nachukua nafasi yangu kama mtu ambaye anatoa muziki mzuri, lakini mabenga yapo mengi. Watu wanajua, watu wanakutana na mimi studio, wakina Jux, wakina Jinako wanajua mabenga yangu yapo kibao studio. Wakina Stukizo wanajua. Kwa hiyo ikifika time ya kuyatoa yatatoka, lakini madude ni mengi. Lakini kwa wakati huu unaona kama hivyo natoa mbali nayo kwa sababu nilikuwa naona kuna gap, watu hawajatoa nyimbo za hivyo, hakuna mtu amewagusa watu wa hivyo. Alafu mapenzi tunajua yanachukua sehemu kubwa sana ya sanaa yetu. Kwa hiyo naangalia na upepo unavyoenda, lakini naangalia pia sasa hivi watu wana miss nini.